Kidogo miongoni mwa vilabu vikongwe, vilabu vikubwa, lakini najaribu kufuatilia Shaban inaonekana ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwenye ligi kuu ya Kongo. Msimu 2017-18 anajumuishwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa ligi kuu Kongo, ambapo ligi kuu Kongo nafahamu kuna akina Meshack Elia, akina Jackson Muleka, akina Tresor Mputu, wachezaji wengi wakubwa.
Wa mwaka
Ile tuzo bahati nzuri alishinda Jackson Muleka. Msimu wa 2018 na 2019 Shabani Juma tena anaingia kwenye tano bora ya wachezaji bora wa msimu wa ligi ya Kongo.
ya Kongo.
Kwa misimu miwili mfululizo anaingia akiwa kama beki miongoni mwa wachezaji watano bora. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa namna gani, lakini pia umri wake unasadifu miaka 28, bado na miaka mitano sita mbele kucheza.
Sisi ligi yetu hata 30 unatwanga vizuri tu.
Kikubwa tu ujiheshimu.
Tumeshuhudia wachezaji wenye umri mkubwa na wanakuja hapa wanafanya vizuri
Ukijitambua, ukijiheshimu, ukijituma unaweza ukafika. Lakini pia najaribu kuiona, unajua Yanga msimu uliopita na msimu huu kidogo wanajitahidi kwenye sajili zao, angalau ukifananisha na ule msimu ambao walikusanya wachezaji kibao, ile wachezaji wengi ambao lile rundo liliondoka kama ilivyokuja.
wa mwaka juzi.
Ukiangalia sajili zao ambazo wanazifanya kuna tofauti actually, naweza nikasema. Kuna wakati niliwahi kumwambia shabiki mmoja wa Yanga ambaye alikuwa analalamika kuhusu usajili wao kwamba wanazinguliwa. Nikamwambia Yanga ni sana mtu ambaye anajenga msingi anaanza kujenga nyumba upya. Yaani kama kulikuwa kuna gofu mwanzoni limeondolewa.
Yaani umenunua nyumba Sinza pale, unasema sawa ni nyumba, ni eneo la mjini, lakini ili uendane na mazingira ya kisasa inabidi uibomoe tu ujenge upya
Inabidi ulijenge.
Upya.
Sasa wamekuwa wakijifananisha na wenzao ambao wao nyumba yao wamekuwa wakiipaka tu rangi.
nyumba nzuri ya kisasa.
Yaani nyumba iko salama, iko sawa, wao ni kupaka rangi, kuweka masofa ndani, ilishajengwa.
Walishaijenga miaka miwili iliyopita, ya kwako ya mwaka huko,
Kwa hiyo inabidi wasubiri. Mzengo ulikuwa unasemaje? Au humkubali Shabani?
Hapana, nilitaka kuongeza tu hapo hoja kwanza nasema ni usajili sahihi kwa mahitaji ya Yanga haswa kwa ile nafasi ya upande wa kulia kama fullback, kwa sababu kama dili ikiwa done
kama dili ikiwa done, kwa sababu tunasema kama usajili sahihi, kama vile tayari hamna taarifa official kabisa kwamba tayari, lakini mazingira yanaashiria hivi.
kama sasa yanaonesha hivyo. Sasa kwa sababu namwangalia Kibwana Shomari ambaye amekuwa ndio regular kama fullback wa kulia, ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, anapambana kutafuta kuelekea katika umri ule umri ambao ni wa ukomavu.
Yeah,
Na Yanga kama wakijaliwa kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa katika msimu ambao unafuata, basi watahitaji mchezaji ambaye atakuwa yuko na utayari, yuko katika umri wa mapambano. Miaka 28 manake ni umri ambao huwezi kusema ni ndio umri ambao ndio piki ya mchezaji unaweza ukaipata hapo. Kwa hiyo nafikiri ni usajili sahihi kwa kutazama katika mlengo wa namna hiyo
Japo nafasi ya Shomari ambaye ndo anaenda, unaona inaingia mashaka
ya Kibwana
Ana wakati mgumu wa kazi.
tena, inaingia mashaka tena kama anakuja kama Shaban Juma, alafu yeye ambaye tunaona yupo moto, na ukiangalia hata eneo lake alikuonekana kama lina shida sana katika klabu ya Yanga, analetwa mtu kama yule ambaye wengi wa Watanzania tumemfuatilia Shaban Juma kwenye michuano ya klabu bingwa, mchezo wa kwanza dhidi ya Simba, pamoja na Simba kushinda moja pale Kinshasa, lakini Shaban Juma aliwasha moto kweli kweli.
inaingia.
Mchezo wa pili Vita wakiwa ugenini na Elmereki anaweka mbili peke yake, Vita wakishinda nne.
Sasa hiyo mkazuzu itategemea na safari ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, iwapo watapata nafasi itakuwaje? Kwa sababu kama watakuwa na safari nzuri kwenye mashindano ya kimataifa, tafsiri yake ni kwamba kunakuwa kuna nafasi ya kumpatia baadhi ya mechi Kibwana katika, kwa mfano kwenye mechi za nyumbani za ligi, lakini ukamtumia zaidi Shaban Jumaa katika michezo ambayo ni ya kimataifa, lakini pia zile crucial games za ligi pia akaweza kutumika. Kwa hiyo mgawanyo utategemea na safari yao ya kimashindano ya kimataifa hasa itakuwa inakwendaje, ndio ambayo inaweza ikafikiri.
Yaani tuseme bwana mdogo Kibwana amepunguziwa majukumu mengi makubwa ambayo huenda angeenda kumhukumu sana. Na hata Kibwana leo ukimwambia hebu panga fullback namba 2 sasa hivi kati yako wewe na Shaban Juma, atajiweka benchi.
Anajiweka benchi.
Kwa nini atajiweka benchi? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga ilikuwa inamhitaji mtu zaidi yake yeye.
Sema aje aonyeshe. Hiyo tunazungumzia, walishakuja wachezaji wengi wana CV kubwa lakini wakashindwa.
Yeah.
Kwa hiyo pamoja na yote tumemwona anafanya vizuri, akija hapa akipewa nafasi kweli aonyeshe. Mazingira ni tofauti, anaweza kuja hapa na akakwama pia. Kwa hiyo akija akionyesha cha ziada kuliko Shomari, Nafikiri na mwalimu atakikuwepo, kwa sababu mwalimu pia ana nafasi ya wewe mchezaji kucheza ama kutokucheza pasipo kujalisha wewe unafanya vizuri kiasi gani, kwa sababu sisi tuna jicho letu na makocha wana jicho yao.